Teach Mshonaji, Teacher in the class. Leo naenda kuwafundisha jinsi ya kukata mkono wa sikio la tembo ambao kuna wengine wanaita mkono wa solo. Ehe, leo naenda kuwafundisha jinsi ya kukata mkono wa solo. Unachukua kitambaa chako hiki, sawa? Unakikunja mara mbili, unakikunja mara mbili, unahakikisha kinatosha mkono wako urefu, sawa? Unaweza ukakunja hata kikubwa, haina shida. Unachukua tena huku hii pembe hii unakunja mara mbili tena. Kwa hapa tunakuwa tumekunja mara nne, sawa? Kwa kwapa letu ni 9.5, sawa? Kama utaki kuweka mshono kwa pani, yani uzunguke round nzima, na maana unaweza na urefu wa mkono ni ngapi? Tuweke inchi 7. Urefu wa mkono 7. Urefu wa mkono 7. Haya. Hapa ndo tunakuja tunapimia kwa hapa hapa. Tunapima kwa hapa. Tunapima inchi 4.5 mara mbili mara mbili 9 9 18. 18, si ndio? 18 na maana na 9 hapa tunakuja tunapata 9 9 mara 2 ni 18. Kwa hiyo hizi 9 raundi nzima ya kwapa nzima hivi ni 18. Kwa hapa tunakuja tunapima 4, kwa vile tumekunja mara 4, tunapima 4.5 ambayo ni hapa. Sasa ili tupate ka round yake ili kaje kanyooke vizuri, tunachukua hapa. Unapima, kumbe hapa ni unapima inchi 3. Hapa tunapima inchi 3, tunachukua tepu na chaki tunazungushia hivi ili tupate round. Haya, unakuja unapima urefu wa mkono. Urefu wa mkono tumesema ni 7. 7 yetu imekuja mpaka hapa. Kutoka unapima urefu kutoka hapa mpaka 7 yetu imekuja imegonga mwisho hapa. Sasa ili upate round nzima ya mkono wako, ina maana unakuja unaweka tepu hapa mwisho hapa. Hapa tunaweka kwa ajili ili tupate round, ili mkono wetu uwe umenyooka usipinde pinde. Kwa hapa tunakuwa tumepata 9. 9 hii unakuja unazungushia hivi. Sio kwamba 9 hii ni kipimo, hapa nimepata 9 kwa sababu nimekuja nimeanzia huku. Ila mkono wetu unaanzia hapa ambao ni inchi 7. Kwa hiyo ukipima inchi 7, inchi 7, inchi 7. Kama una mkono ulionyooka unaweza ukapimia hapa inchi 7, inchi 7, inchi 7 mpaka huko inchi 7. Kwa hiyo hapa unakata na huku unakata mkono wako. Haya, kabla sijakata nataka niwaambie kwamba hivi nilivyokata huu mkono wa solo ndio hivyo hivyo unaweza, kama umepata mteja wako na gauni la kutoboa, kwa wale ambao hamjui, gauni la kutoboa linakunjwa hivi hivi. Linakunjwa hivi hivi. Sema nitakuja nielekeze. Huu ni mkono, nitakuja nielekeze vizuri. Kwa hiyo unachukua unakata hapa. Unakata hapa. Hii ni raundi ya kwapa. Unakuja tena unakata raundi ya urefu. Sawa? Raundi ya urefu. Kwa hiyo mkono wetu ni huu. Sawa? Mkono wetu ni huu. Kwa kwapa ni hili hapa. Kwa utakapokuwa umeshona nguo yako umemaliza, ina maana huu ndio utakuwa mkono wako unakaa hivi. Kwa hiyo mkono wako utakuwa umemwaga vizuri, utakuwa mzuri. Kwa hiyo ukija ukikunjua hivi, hakikisha tobo liko katikati. Si umeona? Kwa hiyo tobo letu la kwapa ni hili hapa. Sawa? Tobo letu la kwapa ni hili hapa. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumekata mkono wa solo, mkono wa tarumbeta.